There is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel's veins, and sinners blind beneath that blood lose all their guilty stains, lose all their guilty stains, lose all their guilty stains, and sinners blind beneath that blood lose all their guilty stain. The dying thief rejoiced to see that fountain in his day, and there may I thou while I thee wash all my sins away, wash all my sins away, wash all my sins away. And there may I thou while I thee wash all my sins away. Thou dying Lamb, thy precious blood shall never lose its power, till all the ransomed church of God are saved to sin no more, are saved to sin no more, are saved to sin no more, till all the ransomed church of God are saved to sin no more. Here sings by faith I saw the stream, thy flowing wounds supply. Redeeming love has been my theme, and shall be till I die.
Pays au-delà des étoiles, il y a une cité où il n'y a point de nuit. Si nous sommes fidèles, nous irons là. Oh, à la cité, à la cité où l'agneau est la lumière. Oh, dans cette cité, dans cette cité où l'agneau est la lumière. Oh, cette cité, cette cité où il n'y a point de nuit, il n'y a point de nuit. J'ai bon palais là-haut, délibéré les soucis. Oh, je m'en irai où l'agneau est la lumière. Oh, dans cette cité, dans cette cité où l'agneau est la lumière. Oh, cette cité, cette cité où il n'y a point de nuit, il n'y a point de nuit. J'ai bon palais là-haut, délibéré les soucis. Oh, je m'en irai où l'agneau est la lumière. Ici nous sommes éclairés, mais nous savons que ce soleil qui luit sur nous maintenant se changera en nuage quand nous. Oh, dans la cité, dans la cité où l'agneau est la lumière. Oh, dans cette cité, dans cette cité où l'agneau est la lumière. Oh, cette cité, cette cité où il n'y a point de nuit, il n'y a point de nuit. J'ai bon palais là-haut, délibéré les soucis. Oh, je m'en irai où l'agneau est la lumière. Là, il y a des fleurs à jamais et des jours. Sera un jour éternel et point de nuit. Nos larmes seront essuyées à jamais. Oh, dans la cité, dans la cité où l'agneau est la lumière. Oh, dans cette cité, dans cette cité où l'agneau est la lumière. Oh, cette cité, cette cité où il n'y a point de nuit, il n'y a point
I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Na mshukuru wote kwa jina la Yesu Kristo.
May God richly bless you this morning.
Mungu amebariki asubuhi ya leo.
Each and every one of you who have come in the house of the Lord.
Kila mmoja amekuja mnyumba ya Bwana.
My fellow brothers and sisters, God has protected you throughout the week, and He has enabled you today to be in His presence.
Ndugu na dada, Mungu amekulinda kadri ya wiki nzima na akupatia na muda ya kuja hapa, na kwa hiyo jina lake lisifiwe.
And for that reason, may His name be praised. This morning, we are going to start with our Sunday service.
Asubuhi ya leo tutaanza na ibada yetu ya Jumapili.
We are going to start first by announcing
Tutaanza na kumijulisha
each person who knows that is working for God in this place.
kila mtu leo namtumikia Mungu muhifadhi.
At the end of the service, we have a meeting.
Baada ya ibada tuna meeting kidogo.
It's just a short meeting that we are going to discuss.
Ni meeting kidogo. Tutaongea.
Therefore, without further delay, let's stand up and read the Word of God.
Kwa hiyo bila kukawia, tusimame sisi wote
In the book of Jeremiah chapter 10, verse 1 up to 7.
mu kitabu cha Yeremia sura
Chapter 10, verse 1 up to 7.
ya 10 mstari wa kwanza hadi
I'm going to read in English and Brother Moses is going to read in Swahili. Hear what the Lord says to you, people of Israel. This is what the Lord says. Do not learn the ways of the nation or be terrified by the signs in the heaven. Though the nations are terrified by them, for the practice of the people are worthless. They cut a tree out of the forest, and a craftsman shaped it with his chisel. They adorn it with silver and gold. They fasten it with hammer and nails, so it will not totter, like a sorcerer in a cucumber field. Their idol cannot speak. They must be carried because they cannot walk. Do not fear them, they can do no harm, nor can they do any good. No one is like you, Lord, though you are great and your name is a mighty, mighty in power. You should not fear. Who should not fear you, King of the nation? This is your due. Among all the wise leaders of nations and in all their kingdom, there is no one like you. Brother can read.
Saba ngapi?
Jeremiah chapter 10, verse 1 up to 7.
Yeremia sura ya 10, tunasoma jina la Yesu Kristo.
Amen.
Enyi nyumbani ya Israeli, lisikie neno awaambialo Bwana. Bwana asema hivi: msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbingu, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Maana desturi za watu wao ni ubatili. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka. Huupamba kwa fedha na dhahabu, huukaza kwa misumari na nyundo, usitikisike. Mfano wao ni mfano wa mtendakazi ya cherehani. Hawasemi, hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiwaogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Hapana hata mmoja aliye kama wewe. Ee Bwana, wewe ndiye uliye mkuu, na jina lako ni kuu katika uwezo. Ni nani asiyechukua wewe, ee mfalme wa mataifa? Maana hii ni sifa yako wewe, kwa kuwa miongoni mwa wenye hekima wote wa mataifa na katika hali yao ya enzi yote pia, hapana kama mmoja kama wewe. Amen.
Hallelujah.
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 Of today and put it in the hand of God.
Siku ya leo tutaitia ibada mkono ya Mungu. Sisi wote tuombe.
You may all be seated.
Mnaweza kukaa nyie wote, ndugu na dada.
My fellow brothers and sisters, our God like to be worshipped.
Mungu wetu anapendaka kuabudiwa.
Our God like to be praised.
Mungu wetu anapendaka kumsifu.
That's why we are going to take a moment.
Ndio kwa maana tutaenda kuchukua nafasi, tutaenda kumusifu Mungu na nyimbo mbili,
We are going to praise our God with two songs. And whoever is going to lead us in song is going to lead us.
na ndugu atatuongoza kwa nyimbo, atatuongoza,
And the person who's going to be technician is going to put us the song on the screens.
na mwingine ule ataenda kuhiyo atatia nyimbo kwa hii.
Brother can start leading us.
Niliyekuwa nimetoroka, kwa pendo lake nimeokoka. Haleluya, Yesu ni mwema, mwenye nimeokolewa.
Kwa pendo lake nimeokoka. Haleluya, Yesu ni mwema na mwenye rehema, nimeokolewa kwa neema. Pendo lake nimeokoka. Haleluya, Yesu ni mwema na mwenye rehema, nimeokolewa kwa neema. Nimetakaswa na Yesu Mwokozi,
Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama,
Yes, my fellow brothers and sisters, in Him, that's where we should be standing.
Ndiyo ndugu na dada, kwake ndio tunabidi kusimama.
Any other soil, any other sand, everything is not a standing soil.
Basi nyingine vyote havisimami.
Inside Christ, that's where we should stand.
Kwa Kristo ndio basi tunapaswa kusimama.
That's why we are going to invite this time our brother David for him to pray for the offering and for the preacher.
Kwa sai tutamwalika ndugu Daudi aombee sadaka na mhubiri.
Nous bénissons ton nom, nous te disons merci.
Mungu wetu apewe sifa.
May God be praised.
Tunawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, tukishukuru Mungu tena kuwa mbele yenu asubuhi ya leo.
Greet you all in the name of Jesus Christ. Thanking God being in front of you this morning.
Pia tukishukuru Mungu kuona amewezesha kila mmoja kukusanyika.
Thanking God that enabled everybody to gather.
Mungu wetu apewe sifa na shukrani, tukiamini kuwa Mungu yuko katikati yetu asubuhi ya leo.
May God be praised and worshiped. Believing that God is amongst us this morning.
Ni jambo la heri ndugu yangu na dada yangu kuona Mungu amekufungulia njia upate tena kukusanyika, akuongezee neno moja ama mawili.
It's of blessed, brothers, seeing that God opened a way for you to gather, to add you one or two words.
Ni furaha kuwa mbele za Mungu.
It's of great joy to be in front of God.
Na ndugu Alphonse ni mgonjwa, mumkumbuke katika maombi.
Brother Alphonse is sick. Remember him in your prayers.
Tusimame kwa heshima ya sauti ya Mungu
Let us stand up for the respect of the word of God.
katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
In the book of First Kings,
sura yake ya 19
verse 19,
mstari wa 9 tunashuka mpaka 13.
verse 9 to 13.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Let's read in Jesus' name.
Akafika kunako pango akalala ndani yake, na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu. Nao walitafuta roho yangu waniondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana Akapita upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwepo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, katika Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Mungu tukiamini hivyo, amen.
Jesus Christ, and we pray. Amen.
Mungu wetu apewe sifa.
May God be praised.
Tunaendelea na somo letu ambapo tumependa tuchukue maneno mawili matatu katika neno hilo,
We are continuing with our topic. We want to take two or three words in this word.
ambao swali linakuja asubuhi ya leo kwa kila mmoja wetu: je, unafanya nini mahali hapa?
The question comes this morning to everyone. What are you doing here?
Na tunaamini ya kuwa ni swali ambapo kila mmoja anaweza kupata jibu.
We believe it's a question that everybody can get an answer.
Kama utachukua muda tafakari, unaweza ukapata jibu.
If you take your time to think, you can find an answer.
Na ukipata jibu nzuri, basi kuwa kwako hapa kutakuwa na faida kubwa.
And if you find a good answer, you coming here, it will have a great benefit.
Unaweza ukakuja hapa lakini haujui unakuja kufanya nini, na inaweza kuwa vigumu kupata chochote mahali hapa.
You can come here, but you do not know what you're doing. It might be difficult to get something here.
Na ndiyo maana tungependa tukumbushane tena ya kuwa unafanya nini hapa asubuhi ya leo.
Also, I want to remind again, what are you doing here this morning?
Kwa nini Mungu amekuongoza katika mlango huu?
Why did God lead you to this door?
Milango mingi imefunguliwa asubuhi ya leo, lakini wewe ukaamua ukuje mahali hapa.
A lot of doors are open this morning, but you have chosen to come to this place.
Na ndiyo swali linakuja kwako, unafanya nini mahali hapa?
And the question comes to you, what are you doing at this place?
Na tayari tumesoma sauti ya Mungu ambayo tunaamini ya kuwa itakuwa baraka kila mmoja wetu.
And we have read the Word of God. We believe it will be a blessing to all of us.
Na mahali pote sauti ya Mungu iko, watoto wa Mungu wanapaswa kufurahia, kwa sababu baba yao iko naongea na wao, nao wanapaswa kuipokea na furaha, na wakati wanaipokea na furaha, neno linazaa tena baraka kwa maisha yao.
And everywhere the Word of God is, the children of God has to rejoice because their Father is talking to them. They have to receive it with joy. And when you receive it with joy, the Word,
Mungu atusaidie sana.
may God bless all of you. May God help us.
Tumesikia ya kuwa katika Israeli ilikuwa ni wakati mgumu.
We have heard in Israel, it was a difficult time.
Ilikuwa ni kipindi ambacho watu walikuwa wamerudi nyuma, watu walikuwa wanapitia maisha magumu, kwa sababu katika wakati ule walikuwa na uchumi ambao ungepatikana kwa njia ya milima, wakilima mashamba zao, mimea yao, ama katika mifugo yao,
It was a time where people backslided, people were having difficult life, because during that time, they had things to get through the mountain when they were planting their crops or in their breeds,
na ile ilikuwa ni uchumi wao wa kuishi katika nchi ile.
and that was the way of living in that nation.
Sasa kwa sababu hawakutenda vizuri mbele za Mungu, kwa sababu hawakuishi katika mapenzi ya Mungu, sasa baraka ya Mungu ambayo ni mvua ilisimama katika nchi ile.
But because they didn't act right in front of God, because they didn't live in the will of God, the blessing of God, which was rain, it stops in that nation.
Na wakati ile baraka ya Mungu inasimama, kulikuwa na kilio, kulikuwa na magonjwa, ukame ulipatikana, mimea haikuweza kuota tena.
And when the blessing stopped, there was a cry, there was sickness, there were crops couldn't grow.
Wana wa Israeli walianza kuteseka.
The children of Israel were suffering.
Na tuliposoma tunaona ya kuwa haya yote yaliletwa na mfalme mbaya waliokuwa nao.
But when we read and we saw that, this was brought by king that was there.
Israeli ilikuwa na wafalme wengi ambao wangeweza kufanya mabaya na Mungu angeweza kuwatoa.
Israel had a lot of kings that could have done wrong, and God can remove them.
Lakini sasa huyu mmoja alifanya zaidi ya mabaya.
But this one king, he did more than evil.
Ilipokuwa wakati wa Harusi yake alienda kaoa mataifa, na wakati alifanya vile alikuwa ametenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
At the time of his wedding, he went to marry in the nation. And when he did so, he went against God's will.
Mungu hakufurahia vile, na vile vitu vilikuwa viko kinyume na sauti ya Mungu.
God was not happy. And the things were against God's word.
Sasa ile kitu inaleta kifo katika Israeli.
And that brought death in Israel.
Alienda kamuoa Yezebeli.
And he went and married Jezebel.
Wakati anamfikisha katika Israeli, Israeli akaanza kutenda sawasawa na vile miungu yao ilivyotenda.
When she came in Israel, Israel started acting as Jezebel's God.
Akaanza kumwabudu Baali katika Israeli.
They started worshiping Baal in Israel.
Haikuishia tu kwake, nchi mzima ikaabudu Baali, nchi mzima ikarudi nyuma, na hiyo ikakuwa changamoto, sauti ya Mungu tena kusikika katika nchi ile.
It was not ending to them. The whole nation was worshiping Baal. The whole nation backslided. And it was a problem, the word of God to be heard in that nation.
Na hapo ndipo tunaona ya kuwa
That's when we see that
mtumishi wa Mungu Eliya ambaye alikuwa na sauti ya Mungu wakati ule
the servant of God, Elijah, who had the word of God during that time,
asingeweza kusikika tena.
he couldn't be heard.
Na hapa inaleta shida.
And it brings a problem.
Eliya ukiangalia katika kipindi kile alikuwa katika uchache,
If you look Elijah at that time, he was few.
alikuwa mmoja katika wengi.
He was one amongst the Lord.
Taifa mzima lilikuwa limegeukia Yezebeli.
The whole nation, it turned to Jezebel.
Watawala wale mawaziri wa nchi, wale watu wenye pesa, wale watu maarufu, na walikuwa ndio watu ambao karibia mfalme na wangekubali mafundisho ya Yezebeli.
All the people in the nation, those people with money, those famous people, those that were the one close to the king, and they accepted Jezebel's teaching.
Sasa kwa mtumishi wa Mungu Eliya angeonekana kama ni mtu ambaye yuko kinyume na Mungu, angeonekana alikuwa ni mtu ambaye analeta changamoto katika Israeli.
And to the servant of God, Elijah, he could be seen as somebody who's against God. He could be seen as somebody bringing trouble in Israel.
Hivyo ndivyo ilivyo leo.
That's how it is today.
Watu wametenda sawa sawa na vile viongozi wao wanatenda, sawa sawa na vile nchi inatenda, na wale wachache ambao wanabakia na sauti ya Mungu wanaonekana kama wako watu wa thamani katika nchi.
People have acted the way their leaders are acting, the way their countries are acting. And the few that are left with the word of God, they are not seen as somebody that are worth.
Na ndiyo maana hata kama nchi haitakuwa kwa thamani, lakini kama uko katika mapenzi ya Mungu, wewe jua Mungu yuko upande wako.
That's even if the nation cannot be seen as worthy. But if you are in the will of God, know that God is on your side, and that's a great joy in your life.
Hiyo ni furaha kubwa kwa maisha yako, na hicho ndicho tunahitaji asubuhi ya leo.
That's what you need this morning.
Hatuhitaji tupokee sifa kubwa kutoka kwa nchi hii.
We do not need to receive big presents from the nation.
Hatuhitaji hata mtu mmoja tupongeze.
We do not want anybody to please us.
Hatuhitaji tufurahishe dunia ama tufurahishe Marekani, lakini kama tutafurahisha Mungu, basi Mungu atashusha baraka yake mahali hapa.
We do not want to please the world or to please America. But if we can please the God, God will descend His blessing here.
Mungu apewe sifa sana.
May God be praised.
Katika kipindi kile chote, katika wakati ule mgumu, Eliya alidumu na sauti ya Mungu.
In that time, in that difficult time, Elijah dwelt with God's word.
Haijalishi nchi mzima haikuwa upande wake, haijalishi alionekana kama kitu ambacho kinaleta shida,
It doesn't matter if the whole country was not on his side. It doesn't matter if he was seen as somebody bringing trouble.
lakini alikuwa na confirmation kwa Mungu wake.
But he had confirmation from God.
Alikuwa anajua kwa uhakika niko natumikia Mungu ambaye yuko hai, na alijua hakuna tumaini katika Baali, na alijua hakuna kitu kizuri kitatoka katika Yezebeli.
He surely knew that he was working for a living God. And he didn't trust in Baal. And he knew that nothing good would come from Jezebel.
Hata kama umati kubwa unaenda, aliwahurumia.
Even if when the water went, he forgave them.
Aliona ya kuwa ni watu ambao wameenda mbali na mapenzi ya Mungu, na ingekuwa vigumu sana Eliya kuhubiri katika taifa ambayo imerudi nyuma.
He saw that they went against God's will. And it will be difficult Elijah to preach in a backslided nation.
Lakini roho ya Eliya ni roho ngumu, ni roho ya ushujaa.
But Elijah's spirit is hard. It's a spirit of warrior.
Hakuogopa, aliendelea kutangaza sauti ya Mungu, na alimkemea Yezebeli na akamwambia, nafasi hiyo sio nafasi yako.
He didn't fear. He continued preaching the word of God. And he rebuked Jezebel. And he told him, this is not your place.
Hivi vitu vinatenda haviko utaratibu, na hivi vitu vinaleta shida.
The things that you're doing is not in order. This is what is bringing troubles.
Isingekuwa rahisi Uliye Yezebeli kukubali sauti ya Mungu,
It couldn't be easy. Instead of Jezebel to accept the word of God,
lakini anatafuta jinsi ya kumwangamiza, anatafuta jinsi Eliya akosekane katika nchi ile, anajaribu kuleta ushawishi watu wamchukie Eliya.
he looked for a way to destroy Elijah. He looked for a way to destroy Elijah in that nation. He tried to bring influence.
Eliya anaanza kukimbia kwa sababu anasema ukweli, lakini katika ile sehemu yote alikuwa, Mungu alikuwa naye, na Eliya alikuwa nabii wa wakati ule.
Elijah started running because he was speaking the truth. But in every place he was, God was with Elijah. And Elijah was the prophet of that time.
Wakati wote walipinga sauti yenye Eliya alikuwa anasema, wakati wote wakubali kile Eliya alikuwa anafundisha, walikuwa kinyume ya sauti ya Mungu, walikuwa Wa Mungu, na ilikuwa vigumu sana Mungu atumike nao, hata kama wangeabudu Baali, hata kama wangetumia mitindo yote ya kumwabudu Baali, wasingeweza kushusha tena baraka katika Israeli.
Every time they were against Elijah's word, every time they didn't accept what Elijah was teaching, they were outside the will of God. They left the will of God. And it was difficult for God to work with them. Even if they could worship Baal, even if they could use any possible way to worship Baal, they couldn't let blessing fall in Israel.
Njia moja ilikuwa katika mtumishi wa Mungu ambaye ni Eliya alikuwa anawaonyesha, na Eliya alikuwa nabii, hata Elizabeth asingemkubali, alikuwa ni nabii wake, mtumishi wa Mungu aliyetumwa katika kizazi,
The only way was through the servant of God, who was Elijah. Elijah was a prophet, even Jezebel couldn't accept. He was his prophet. The prophet was sent in the generation.
anakuwa ni nabii wa kizazi kile.
He is the prophet of that generation.
Hata kama watu wamkatae, hata kama watu wamkubali, yeye ni nabii wa kizazi kile.
Even if people refuse him, even if people accept him, he is the prophet of that generation.
Na wakati wowote uko unatenda kinyume na nabii wako, kinyume na sauti ya Mungu katika wakati wako, kinyume na mpango wa Mungu katika wakati wako, Mungu atakutumia, hautaona baraka ya Mungu.
And every time you are against your prophet, against the word of God in your time, against God's will in your time, God will not choose you. You will not see God's blessing.
Unaweza ukajiundia vitu, unaweza ukanunua vitu ambavyo unaweza ukafanya, lakini havitadumu kwa muda mrefu, kwa sababu hakuna jinsi kama utampendeza Mungu na ujue ya kuwa baraka itaendelea, ya kuwa furaha itaendelea.
You can see things. You can buy things, but it will not dwell forever. Because there is no way, if you are not pleasing God, and know that blessing will continue, and joy to continue.
Wakati wowote ule Israeli haikumpendeza Mungu, kuna wakati mfalme wao Ahabu
Every time Israel didn't please God, there was a time Ahab,
alikuwa na jeshi mzuri, angefanya vitu anaonyesha iko na taifa la nguvu, lakini visingedumu kwa muda mrefu.
he had a good army. He could have done things that show that he had a good nation, but it couldn't go forever.
Juu vile vitu vilikuwa inajengwa kwa mawazo ya mwanadamu, vile vitu vilikuwa inajengwa kwa hekima za watu, havikuwa na baraka ya Mungu ndani.
Because those things are built in human thoughts, the things are built by human mind, it didn't have God's blessing.
Na ndivyo ilivyo leo, vitu vyenye haviko katika mapenzi ya Mungu havitaenda mbali.
And that's how it is today. The things that are not in God's will, it will not go far.
Na ndiyo maana mtoto wa Mungu asubuhi ya leo, jua ni nini uko nafanya, jua jinsi unaishi, kwa sababu kama unaishi katika mapenzi ya Mungu, basi wewe uko nafasi nzuri na wewe utadumu milele.
That's why the children of God this morning know what you are doing, know how you are living. Because if you are living in God's will, you have a good place and you will dwell forever.
Lakini kama vitu ambavyo unajiundia haviko katika mpango wa Mungu, jua kifo iko karibu, jua shida iko karibu, jua hakutakuwa na furaha katika mambo ya daima.
But if you are putting things that are not in God's plan, know that death is near. Know that trouble is near. Know there will be no joy.
Unaweza ukafurahi kwa muda kidogo, lakini mwisho wake ni machozi.
You can rejoice in few time, but the end is tear.
Hata hivi vitu vyote mmeona vimejengwa havitadumu milele.
Even everything we see that they're building, it will not dwell forever.
Kitu ambacho kitadumu milele ni sauti ya Mungu.
The thing that will dwell forever is God's word.
Marekani haitaweza kudumu milele, mataifa ya ajabu haitadumu milele, lakini ukishikilia neno la Mungu, hilo ndilo litadumu milele.
America will not dwell forever. Great nations will not dwell forever. But if you hold on to God's word, that one will dwell forever.
Na ndiyo maana Eliya alifika sehemu
That's why Elijah reached a moment and say, choose between Baal and God.
akasema tumuchague kati ya Baali na Mungu. Nafikiri ilikuwa ni wazo mzuri, nafikiri ilisikika vizuri, na aliongea kwa mapenzi, kwa sauti ya Mungu, kwa ile sauti kama ya kiungu, ya kuwa angalieni nani ambaye mtatumikia.
I thought it's a good thought. It sounded right. And he told them as they look who you will work for.
Kwa nini mnasitasita kwa mawazo mbili?
Why are you doubting in two thoughts?
Sasa kama Baali ndiye Mungu, basi mtumikieni Baali, na kama Mungu ndiye Mungu, basi mtumikie Mungu.
If Baal is God, then work for Baal. If God is God, then work for God.
Wangefanya vile, ingekuwa ni baraka na moto wa Mungu ungeshuka.
They could have done so, it will be blessing. The fire of God will descend.
Lakini watu wa Baali akawapatia nafasi, akawaita wale manabii 950,
But Baal gave them a place, and he called those 450 prophets.
wakakuja wakafanya kila kitu.
They came and did everything.
Walikuwa katika mlima wa Karmeli.
They were on the mountain of Carmel.
Angalia, wote walikuwa kwenye mlima wa Karmeli,
Look, they were on the mountain of Carmel.
waliweza kufanya kila kitu pale.
They could do everything there.
Waliweza ile nafasi ile ile walitumia, waliita Baali mwa asubuhi mpaka jioni,
In that same place, they called Baal from morning until evening.
lakini Baali hakuweza kushuka.
But Baal couldn't descend.
Lakini Eliya naye katika ile ile nafasi,
But Elijah on the same place,
yeye anatumika sawasawa na sauti ya Mungu,
he was working according to God's word,
na Mungu anashuka kwenye nafasi ile.
and God descended at the same place.
Hiyo tunapaswa kufikiria tena mara mbili.
We have to think twice.
Unaweza ukakuwa si wote tuko katika nchi, watu wanalia, lakini kama wako katika mapenzi Ya Mungu, utaona mkono wa Mungu.
We can be together in nation, people are crying, But if you're in God's will, you'll see the end of God.
Hautapatwa na shida yoyote, hautakuwa na kilio.
You'll have no trouble. You'll have no tears.
Hata kama watu wanafika hapa, lakini kama unafika hapa kuwa na mawazo mawili,
Even if people come here. But if you come here with double thoughts, you'll not see the greatness of God.
hautaweza kuona ukuu wa Mungu. Utaona hii sehemu ni kawaida.
You'll see this place as usual.
Utaona ni kawaida kuja kanisani.
You'll see it's usual to come to church.
Utaona ni Jumapili twende kanisani.
You'll see it's Sunday, let's go to church.
Lakini kama unatenda sawasawa na sauti ya Mungu,
But if you act according to God's word,
moto wa Mungu utashuka mahali hapa.
fire of God will descend here.
Hauhitaji kubadilisha jengo hili ili wewe uone ukuu wa Mungu katikati yetu.
You do not need to change the building for you to see the greatness of God amongst us.
Hatuhitaji kwenda sijui kwenye ghorofa gani ili tuone utukufu wa Mungu.
We do not have to go in big buildings to see God's greatness.
Lazima uamini ya kuwa Mungu anapaswa kutumia mahali hapa, na moto wa Mungu unapaswa kushuka mahali hapa, na Roho wa Mungu anapaswa kutumia mahali hapa hapa.
You have to believe that God can use here, and the fire of God to descend here, the Spirit of God to use you here.
Eliya hakutoka kwenye mlima Karmeli, hakusema juu bali waangali hapa ati moto wa Mungu hautaweza kushuka.
Elijah didn't leave the mountain of Carmel. He didn't say that because the Baal prophets are here, all the fire of God will not descend.
Wewe angalia maisha yako, wewe tenda sawasawa na sauti ya Mungu, ishi katika mapenzi ya Mungu, amini neno la Mungu lote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo.
You look your life. You act according to the word of God. Live in God's will. Believe all the word of God. Starting from Genesis to Revelation.
Angalia katika misingi ya mitume na manabii.
Look unto the foundation of the prophet.
Wakati wowote unatenda vile, Mungu atazidhihirisha.
Every time you act like that, God will manifest.
Hiyo ni ahadi yake.
That is his promise.
Alishasema wawili watatu wakiwa tu kwa jina lake, wakiwa kwa wazo la Mungu, wakiwa kwa mapenzi ya Mungu, Mungu atashuka katikati yao.
He has said two or three, if a gathering in his name, if they are in God's thoughts, if they are in God's will, God will descend among them.
Kwa nini hauoni mkono wa Mungu?
Why don't you see God's hand?
Inabidi ujue nini unafanya hapa.
You have to know what you're doing here.
Inabidi ujiswali tena.
You have to ask yourself.
Moto ulishuka, moto inatakikana ushuke tena.
Fire descended. Fire needs to be descended.
Eliya kwenye mlima Karmeli alirudisha ibada katika ukweli wake.
Elijah on the mountain of Carmel, he returned the service to its truth.
Alijenga tena madhabahu yaliyobomoa.
He built an altar that was destroyed.
Mungu angali hai.
God still living.
Kama utamwabudu katika kweli na roho, Mungu atashuka, atajidhihirisha.
If you worship him in truth and spirit, God will manifest himself.
Mungu angali anaishi.
God is still living.
Na ndiyo maana tumesema pale kwenye mlima Karmeli, pale ilikuwa ni baraka, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu.
That's why we say the mountain of Carmel, it was a blessing. It was God's will.
Eliya aliona mkono wa Mungu.
Elijah seen God's hand.
Eliya aliita, moto ukashuka mbinguni.
Elijah called, and the fire descended from heaven.
Lakini katika yale yote shetani hakuwa anafurahia.
But in all that, Satan was not happy.
Na ndiyo maana ndugu yangu na dada yangu, wakati wote katika mapenzi ya Mungu lazima udumu na angalisho.
And that's why, my brothers and sisters, every time you're in God's will, you have to look.
Na ndiyo maana mambo ya Mungu yazoleke, lazima tudumu na kile Mungu alisema.
That's why the word of God, we have to dwell with what God said.
Tusiyashike kama kawaida, tusione ya kuwa imekuwa desturi, lakini lidumu katika nguvu ile ile.
Let's not take it as usual. Don't see it as customs, but dwell in that strength.
Sauti ya Mungu ikuwe na nguvu ile ile kwa maisha ya kila mmoja wetu.
When the word of God has the same strength in everybody's life, let's respect God in the same fear.
Tuheshimu Mungu katika woga ule ule, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu,
Let's humble under God's hand.
maana kama hatufanyi vile, shetani hapendi.
Because if we do not do so, Satan doesn't.
Angalia sasa kwenye Wafalme katika sura ya 19
If you see Kings, chapter 19,
mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 to 2.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote yaliyofanyika na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga.
And Ahab told Jezebel all that Elijah had done, and with all how he killed all these prophets with the sword.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe
Then Jezebel sent a messenger to Elijah, saying,
na kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmoja wao wa hao.
so let the gods do me, and more also, if I make not thy life
Amen.
to make them as one of the others.
Sasa Eliya amefanya kazi ya Mungu.
Elijah did God's work.
Eliya ameona mkono wa Mungu.
Elijah seen God's hand,
Lakini katika ile tukio inaonekana Yezebeli hakuwa pale.
but looked like Jezebel was not there.
Sasa wakati Ahabu
When
Mke wake jinsi mambo yaliyofanyika, jinsi Mungu alivyotumika, ya kuwa wale manabii wote wameuawa.
Went and told his wife Jezebel how the things went, how God worked, that all those prophets were killed.
Hapo yule mama aliapa akasema
Then Jezebel swore and said,
ya kuwa nitamuua Eliya.
"I will kill Elijah."
Na hapo ninaleta woga, kitu ambacho ingekuwa baraka kwa taifa mzima, kitu ambacho kingeleta tena uamsho kwa taifa lililorudi nyuma.
It brings fear. Thing that could have been blessing to the whole nation. The thing that could awake the whole nation that was backsliding.
Lakini kazi ile mtokuamini hakuitambua.
But that work, an unbeliever didn't recognize it.
Aliona ya kuwa ile ilikuja kumuya mambo yake, na anajaribu sasa kumwangamiza mtumishi wa Mungu.
He saw that it came to destroy her plans. Now she's trying to kill the servant of God.
Nabii anasema hapo hapo katika hii ujumbe, unafanya nini hapa?
The prophet saying here, in this message, what are you doing here?
Kwenye mstari wake wa 99, 49.
Paragraph 49.
Naye Eliya alikuwa akijaribu pamoja na moyo wa ndani yake kwa Mungu, akijaribu kuwaonyesha watu ya kwamba Mungu alikuwa angali ni Mungu,
And Elijah was trying with the heart in him of God, trying to show them that God was still God,
nalo likamwendea kinyume.
and it backfired on him,
Ndipo akakimbia nyikani aliposikia hayo, na hapo akalala chini ya mretemu.
and he ran into wilderness when he heard it, and there he laid under the juniper tree.
Amen. Mungu wetu apewe sifa sana.
May God be praised.
Baada ya Eliya kufanya kazi, baada ya Eliya kuwa kwenye mlima wa Karmeli,
After Elijah doing the work, after Elijah being on the mountain of Carmel,
akijaribu kwa moyo wake wote, akitumikia Mungu kwa bidii yote.
trying with all his heart, working God with all his strength,
Sasa kitu kile kinamletea kuwa chini ya mti wa mretemu.
what brought him under the juniper tree?
Baada ya baraka ile, Eliya anajikuta analala chini ya mretemu.
After the blessing, Elijah found himself sleeping under the tree.
Kwa sababu gani?
Why?
Yeye alikuwa roho yake inawindwa,
Because he was being hunted.
alikuwa akitafutwa uwawe.
He was being looked to be killed.
Na hii inatuambia ya kuwa sio kusema kwa sababu umekuwa katika mapenzi ya Mungu, sio kusema kwa sababu unatumikia Mungu kwa bidii, sio kusema umejaribu kufanya kila kitu, ya kuwa shetani hata kujaribu tena, ya kuwa hautaweza tena kujaribiwa.
And that shows us that not saying that you are in God's will, not because you're walking with God for strength, not that you have tried to do everything, that Satan will not tempt you, that you will not be tempted again.
Na hapa kwenye kiti cha mretemu ndipo kuna shida kubwa.
And here under the juniper tree, that's where there is a problem.
Wakati wote unajikuta chini ya kiti ya mretemu, ni wakati mgumu kwa Mkristo.
When you find yourself under the juniper tree, that's a difficult time in Christian.
Wakati unapata baraka, wakati mambo yanaenda vizuri, lakini muda kidogo unajikuta chini ya kiti ya mretemu.
When you find a blessing, when things are going fine, but a few moments, you find yourself under the juniper tree.
Sikia sasa nabii anasema sekanteye, na ni ajabu sana.
Now listen to the prophet saying, 51. And it's very strange.
Mchungaji hapa najua na wahuduma wengine, angalia, baada ya mlima Karmeli yako
Pastor here knows, and other ministers watch. After your Mount Carmel, you are going to have the juniper tree.
utakuwa na mretemu. Wakati wowote unapokuwa na baraka na nguvu za Mungu zinamiminika na kukufanyia jambo fulani, tahadhari, shetani yuko njiani.
Whenever a man has a blessing and the power of God pours down and does something for you, look, Satan is on the track.
Kumbukeni tukio kesho yake Jumapili.
Just remember the next day, next Monday, after a good day on Sunday,
Hiyo baada ya siku njema Jumapili itakuwa ni jambo kuwa sababu atafanya hilo awazalo kulishambulia imani hiyo.
it's going to be because it's going to do everything he cannot to the confidence out of you.
Mungu wetu apewe sifa.
May God be praised.
Baada ya siku mbili, nabii anasema hata Jumapili tu.
The prophet saying, even after Sunday,
Baada wewe wako hapa kwenye siku ukiomba Mungu, ukiona mkono wa Mungu, ukisema Mungu, nitakutumikia, nitaishi katika mapenzi yako.
after you being here praying to God, seeing God's hand, saying, God, I will work for you, I will live in your will.
Kesho yake Monday inakuwa ni siku ambayo unaanza kuona changamoto.
On Monday, it will be a day that you'll see trouble.
Unaanza kuona mambo tena hayaendi vizuri.
You'll see things are not going right.
Ile furaha ulipata hapa, shetani anajaribu kuitoa.
The joy that you received here, Satan will try to receive it.
Anajaribu ulale chini ya mretemu.
He will try to make you sleep under the juniper tree.
Hata lala kamwe.
You will not sleep.
Eliya alikuwa na wakati mzuri sana.
Elijah had a good time.
Eliya alibarikiwa.
Elijah was blessed.
Eliya aliona mkono wa Mungu.
Elijah seen God's hand.
Lakini kesho yake ilikuwa ni Siku ingine tofauti.
But the next day, It was a different day.
Alijikuta yuko chini ya kiti ya mretemu.
Found himself under the juniper tree.
Na hiyo unapaswa kuweka angalisho sana na kujua ya kuwa kazi ya maamuzi unayochukua ya kutumikia Mungu haiko kazi ya kucheza nayo.
For that you have to be watchful and know the decision you are taking to work for God. It's not for you to joke with it.
Yeye shetani kama simba anayenguruma bado anazunguka zunguka, yeye halali akitafuta ni nani anaweza kamumeza.
Satan is like a lion roaring. He's still roaming around. He's not sleeping, looking who is going to devour.
Na ndiyo maana kuwa tayari wakati wowote.
That's why you have to be ready every time.
Na ndiyo maana na Mungu limesema tukue watu wa kuomba, tukue watu wa kukesha wakati wowote, saa yoyote.
That's why the Bible says we have to be prayerful. You have to watch every time. Every time.
Tujue kwa shetani anaweza kajaribia akulalishe chini ya mretemu, na wakati ajikuta chini ya huu muti inakuwa ni wakati mgumu sana, hautajua cha kufanya.
You have to know that Satan will try to make you sleep on the juniper tree. When you are under the juniper, it will be a difficult time. You will not know what to do.
Je, unafanya nini mahali hapa?
What are you doing here?
Katika kitabu cha ungejua nini unafanya hapa,
In the book of, if you know what you're doing here, it will be a blessing.
inakuwa baraka sana, inakuwa ni mkono wa Mungu utakufunulia mambo mengi.
The hand of God will reveal a lot of things.
Angalia sasa katika Wakolosai
Now in the book of Colossians,
sura ya 3:23,
chapter 3, verse 13,
23,
verse 13,
3:23.
verse 23.
Wakolosai 3:23 nasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo
And whatsoever you do, do it heartily,
kama Bwana, wala si kwa mwanadamu.
as to the Lord, and not unto men.
Amen. Mungu wetu apewe sifa.
May God be praised.
Unapasha kujua kile chochote unafanya ufanye kwa Bwana, kwa sababu kama unatenda sawa sawa na mwanadamu, kitu kidogo tu utarudi nyuma na hautaweza kuendelea,
You have to know everything that you're doing. Do it unto the Lord. Because if you're doing it as to men, a small thing, you will backslide. You will not go forward.
kwa sababu mwanadamu atakukwaza.
Because the man will stumble you.
Shetani atasababisha yule mwanadamu tena aonekane vibaya mbele zako, na wewe unarudi nyuma.
Satan will make the man to be looked as bad, and you'll backslide.
Lakini neno la Mungu linatuambia tunapasha kuangalia jinsi tutapendeza Mungu.
But the Word of God shows us we have to see ways to please God.
Unatakikana utumike kwa ajili ya Mungu wakati wote uko hapa.
You have to wait for God. Every time you are here,
Usikuwe hapa kwa sababu ya mwanadamu yeyote.
don't be here because of a man.
Inabidi ujue nini umekuja kufanya hapa.
You have to know what you are doing here.
Ujue ya kuwa iko wakati mzuri.
You know that it's not a good time.
Wakati unaishi wakati mbaya, ni wewe uamuke na ujiulize unafanya nini mahali hapa.
The time that you are living is a bad time. You have to wake up and ask yourself, what are you doing here?
Na wakati unajua unafanya nini hapa, unatakiwa kuwe tofauti, utende tofauti
And the time you know what you are doing here, you have to be different. You act different.
vile watu wanatenda hapa nje.
The way people are acting outside, you that have arrived here, you have to be different.
Wewe ambaye umefika mahali hapa, natakikana kuwe utofauti. Haipashi kuwa sawasawa.
You do not have to be the same.
Haikuwa sawasawa kwa Yezebeli na kwa Eliya.
It was not the same to Jezebel and Elijah.
Ilikuwa tofauti kubwa sana, na hawakuwa na mapatano yoyote.
It was a big difference. And they didn't have any agreement.
Lakini wewe ukienda kwa dunia inakuwa sawa, ukiwa hapa inakuwa sawa, havitatumika, haviwezi vikatembea pamoja.
But if you go to the world, it's the same. You come here, you are the same. It will not work. It will never work the same.
Ni wakati wa kujiuliza nini ambacho unafanya hapa.
It's a time to ask yourself, what am I doing here?
Tafuta kuwa kiumbe kipya.
You need to be a new creature.
Wakati wote uko hapa, pigania, upiganie kuwa kiumbe kipya.
Every time you are here, you have to fight to be a new creature.
Vile ulivyoishi jana, leo ikuwe tofauti.
The way you lived yesterday, today let it be different.
Ujaribu kupiga hatua kila siku.
Try to take a new step every day.
Usizame sehemu moja ama uanze kuzunguka sehemu ile ile kila siku.
Do not be stuck on the same place or to be running around at the same place.
Lakini wakati wa kuomba Mungu, kama niko katika nimekuja katika macho yako, basi nisaidie Mungu, nipige hatua, nikuwe kiumbe kipya.
Time to pray, God. If you are in God, help me to make a step to be a new creature.
Mambo ya ulimwengu yanapaswa yapotee.
The things of the world has to get lost.
Wakati wote umekuja katika uwepo wa Mungu, wakati wote unajua nini unafanya hapa, haupashi kufurahia kudumu vile vile.
Every time you come in God's presence, every time you know what you're doing here, you do not have to be pleased to dwell like that.
Mambo uliyoyafanya jana unapenda tena leo uyarudilie.
The things that you did yesterday, you want to return on it again.
Hali unayoishi katika hiyo jana ambayo ilikufunga, ambayo ilifunga baraka ya Mungu, leo umerudia kwa Mungu.
The things that you lived yesterday, the things that bounded you, the thing that closed God's blessing, today you return to God.
Leo umekuja katika Imani nzuri, lakini bado natamani uende katika maisha yako ya hapo nyuma.
Today you came to good faith, but you're still lusting to return in your old ways.
Utakuwa bado hujajua nini maana yako ya kuwa hapa.
You will not know why you are still here.
Unapaswa ufike sehemu ambapo natazama mahali umetoka na sehemu nasimama, wewe mwenyewe unachukia.
You have to reach a place where you look where you came from and where you are standing. You yourself, you hate.
Wewe mwenyewe unasema ni muda gani nilipoteza sehemu ile, sipendi tena kurudia pale.
You yourself, you say, why did I waste time there? I do not want to return there.
Mungu nisaidie, siwezi kaa mimi peke yangu, lakini kwa mapenzi ya Mungu, lakini kwa msaada wa Mungu, na ataniwezesha.
God help me. I cannot by myself, but by God's will, but by God's help, I believe that He will help me.
Wakati wote unakaa hapa na hiyo nia, Mungu atakutumia.
Every time you have that will, God will use you.
Ahadi ya Mungu haitakukosa kamwe.
The promise of God will not miss you.
Lakini wakati wote uko hapa na wazo mbili, ungali unaangalia kwenye umetoka na unaangalia hapa, inakuwa vigumu moto kushuka.
But every time you are here with two thoughts, you are still looking where you came from, and you are looking here. It will be difficult for the fire to descend.
Hautawahi ona tofauti kwa mahali hapa, hautawahi ona kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa kizuizi, wewe mwenyewe umekuwa katika wazo mbili, na itakuwa vigumu, itakuwa vigumu kupata uzima wa milele
You will not see a difference being here. You will not see the word of God because you are yourself a block. You are in double thoughts, and it will be difficult. It will be difficult to find eternal life
wakati ungali unadumu katika hizo wazo mbili.
when you are dwelling in double thoughts.
Yesu akikuja kuchukua kanisa, hatachukua Mkristo ambaye katika wazo mbili, atachukua Mkristo aliyegeuka,
If God comes to take the church, He will not take a Christian in double thoughts. He will take a Christian who changed, who has taken a step,
ambaye aliyepiga hatua, ambaye anaweza karudia, naona alitoka sehemu tunasema naenda.
who can see that is.
Lakini wewe ukitazama unaona maisha yale alikuwa nayo yangali vile vile, hata ujutii, inakuwa vigumu, hautapata uamsho.
But if you look, you see the life that you are is the same, or you do not regret, it's very difficult. You will not get the awakeness.
Na nahitaji uamsho mahali hapa.
And we need revival at this place.
Uamsho unatakikana ukuwe kwa kila mmoja wetu,
Revival needs on all of us.
kwa sababu uamsho ukiwa mahali hapa, kila mtu atatafuta utakatifu.
Because if a revival is here, every person will look for holiness.
Utapenda ukuwe mtakatifu, utapenda uishi katika usafi, kwa sababu kuna kitu ndani yako ambacho kwa kinakuambia vile.
You will need to be holy. You will want to be living in a holy life because there is something in you that's telling you so.
Kuna kitu ambacho hakipendi tena dunia.
There is something that doesn't want the world.
Kuna kitu ambacho kinakataa mambo ya dunia.
There is something that's refusing the things of the world.
Sasa wakati uko katika hali hiyo, ujue kuna uamsho wa Mungu, na hiyo itasaidia.
And when the time you are in that condition, the revival of God, and that will help.
Mungu ataikana kuwe hai katika moyo wa kila mmoja wetu.
God will be living in all of us.
Mungu atatakikana akuwe hai.
God needs to be living.
Tusikuwe na Mungu wa historia, Mungu ambaye ni wa hadithi tu.
Let's not have God of history. The God of history, He did so in Israel.
Alifanya katika Israeli, alishusha moto, lakini napenda moto ushuke tu kwenye nafasi mzuri.
He descended fire, but we want fire to descend. We are in a good place.
Tunaamini neno mzuri, tumeletewa neno la thamani kwa wakati wetu.
We believe the true way. We have been brought for this time.
Ni wachache sana waliolipokea.
It's only few people who have received this word.
Lazima tulipokee na furaha, na wakati tunalipokea na furaha, uamsho utapatikana.
You have to receive it in joy. When we receive it in joy, revival will be seen.
Siku moja nabii alisimama kwenye bahari,
The prophet stand on the sea,
akaona bahari kulikuwa na ile zuruba, wakati mawimbi yanakuwa mengi, sasa yale yanapiga yanapiga mawimbi, sasa maji yake yanaruka yanaenda mbali sana.
and he see there was wind. When there is a lot of wind, there was a lot of wind. The water was going. It was going far.
Sasa alipouliza wakamwambia, akasema hii bahari yake kuna maji yameongezeka ndani.
When they asked him and say, is the water added here?
Wakamwambia hakuna hata toni moja ambayo imeongezeka.
He said there is not even a ton that was added when it was just,
Wakati natulia, wakati bahari natulia, sio kusema imepata ingine maji zaidi wakati vile mawimbi yanaanza kuruka ruka,
when they ceased. It doesn't mean that there was another water added where the wind was just going.
lakini wakati nafanya vile, iko inatapika vichafu vyote ambayo ilikuwa katika maji, iko inajichemua yeye yenyewe, inasafisha maji tena, vichafu vyote vyozama vile watu walivyotupa ndani, inavitapika, inaiweka nje ngambo ya bahari.
But when we do so, it is throwing all the dirtiness that was in the water. It's making itself, cleaning the water, all the dirtiness that was stuck, that people threw, it's vomiting it, it's taking it out from the sea.
Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mkristo.
And that's how it is for a Christian.
Neno la Mungu linapaswa kuchemuka ndani yako, natakana likutingize uchafu wote ambao umezama katika moyo wako upate kutoka wakati wote uko mahali hapa, na wala usitamani
The word of God has to be seen in you. It has to shake you. All the dirtiness in your heart has to be taken away when you're here.
For you not to think of returning there.
Hiyo ndio inapasha kuwa ombi la kila mmoja wetu.
That has to be the prayer for all of us.
Hiyo ndio inapasha kuwa nia ya kila mmoja wetu.
That be the will for all of us.
Sikia vile nabii alisema kuhusu hapo kwenye hii ujumbe, unafanya nini hapa?
The prophet said here, in the same message, what are you doing here?
Kwenye 56
56,
anasema,
he said,
acha tuanzie 55 juu kidogo.
let's start 55.
Katikati inasema hivi: haina toni moja zaidi la maji ndani yake kuliko wakati imetulia kabisa.
In the middle it says, it's not one ton of water,
Lakini je, huku kuvurugika na kurukaruka
but the churning and jumping,
kuna maanisha nini?
what does it mean?
Kuna tupilia mbali takataka zote kutoka kwake na ukingoni.
It throw all the trash out upon the bank.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linapaswa kutumika.
That's how the word of God has to work.
Linapaswa kutupa takataka zote, uchafu wote usikuwe kwako.
It has to take out all the trash. All the trash to be taken away.
Kila mtu atafute usafi, na hicho ndicho linalohitaji ni uamsho katika kutoka kwake
Every person to be looking for cleanness. And that's what we need. It's a revival to shake
maulimwengu yote na mambo ya ulimwengu, na kurudisha usafi na utakatifu wa Mungu miongoni mwa waamini wake na unyenyekevu.
all the worldliness and the things of the world, and to bring back purity and the holiness of God in the hearts of its believer and humility.
Amen.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa.
May God be praised.
Tunapenda Mungu wetu kila mmoja arudi, aonekane unyenyekevu umerudi.
We want our God, everyone, to be seen, humility to be returned.
Kila mmoja nyenyekee chini ya mkono wa Mungu, na hiyo itaamsha tena nguvu ya Mungu.
Everyone to be humbled in God's hand. And that will awaken God's power.
Kwa nini watu hawapati uamsho?
Why do people do not get revival?
Kwa nini watu wanakuwa kwenye kanisa lakini hawabadiliki?
Why do people go to church and do not change?
Kwa sababu watu wamekuwa wakimwili sana,
Because people of the flesh, and when they are of the flesh,
na wakati wanakuwa wakimwili, hali zao zinatawala katika mawazo yao.
they are
Wazo mbili zinawashika sana.
two thoughts is leading them.
Kwa vya Mungu wana focus na kwa vya dunia wana focus.
In the thing of God they focus, and the things of the world they focus.
Inakuwa vigumu uamsho wa Mungu uonekane, kwa sababu wazo mbili ziko katikati yao.
It becomes difficult for the revival of God to be seen, because two thoughts, it's amongst them.
Na hivyo ndivyo Eliya aliwaambia Waisraeli, muchague.
And that's how Elijah told Israel, you have to choose.
Kwa nini kusitasita kwa wazo mbili?
Why doubt in two thoughts?
Na asubuhi ya leo sauti ya Mungu inatuuliza maswali kama na hayo.
This morning the word of God is asking with the same question.
Wewe na mimi ni wakati wa kuchagua ili Mungu afanye kazi, ili moto ushuke tena.
You and I, it's time to decide why to so that God fire can descend.
Na wakati wanakuwa vile wa kimwili wasiojali, hawajali.
And when they are of the flesh, they do not care. They do not care.
Watu hawajali na sauti ya Mungu.
People do not care of the word of God.
Wahubiri wanaweza wakahubiri, lakini yale mambo watu hawashikili na thamani kubwa, hawana uamsho ndani yao, wamerudi nyuma, wana wazo mbili.
The preachers can preach, but those things, people are not holding with great values. They do not have revival in them. They've backslided. They have two thoughts.
Inakuwa vigumu sana kumpendeza Mungu, inakuwa vigumu sana moto wa Mungu ushuke wakati watu hawajali na kile Mungu iko nafanya, wakati hawajui nini wako wanafanya.
It's very difficult to please God. It's very difficult for God's fire to descend when people do not care of what God is doing, when they do not know what they are doing.
Ni wakati wa kujiuliza ya kuwa, je, unafanya nini mahali hapa?
It's a time to ask, what are you doing here?
Kama ni Mungu, mtumikie Mungu kwa moyo wako wote.
If it is God, wait for God with all your heart.
Usitafute mwanadamu kumpendeza, lakini wewe chunguza nafsi yako.
Do not please the man, but search your heart.
Wokovu ni wa mtu binafsi, utumikie Mungu kibinafsi na moto wa Mungu utashuka.
Salvation is personal. Wait for God personally. The fire of God will descend.
Watu wawili watatu tu wenye uamsho wanatosha hapa Arizona mzima, wanatosha kwa nchi hii, kwa sababu wale ndio Mungu anahitaji.
People two or three with revival, it's enough in Arizona. It's enough in this nation. Because that's what God needs.
Mungu anahitaji kanisa kubwa, watu 1,000, watu 5,000, lakini miongoni mwao hamna hata mmoja ambaye ana uamsho wa kweli wa Mungu.
God doesn't need a big church, 1,000 people, 5,000 people. But amongst them, doesn't have great revival from God.
Yale ni kazi ya mwanadamu.
That's a man's work.
Angalia Yezebeli kwa amewatengeneza 950.
Look, Jezebel had had a lot of prophets.
Manabii ni watu ambao ni watawala, wanatabiri kwa watu wengi zaidi.
They were prophesying to a lot of people.
Walikuwa 950.
There were 950.
Nafikiri kwenye wachungaji 950 wanakaa, kila mtu ataona ya kuwa inapendeza na kila mtu atasema hawa ndio wana upande wa Mungu.
If 950 preachers, they were there. People could be seen. These are the side of God.
Angalia jinsi wanavalia vizuri, angalia jinsi wanafanya mikutano mikuu ya Injili, angalia jinsi wamefanya majengo makubwa sana.
Look how they were nice. Look how they have a great big services. Look how they have big buildings.
Wewe unasema Mungu hayuko katikati yao.
You say God is not amongst them.
Mungu hayuko katikati yao, hata wakuwe zaidi ya 1000, kama hawana neno la nabii la wakati wao, kama wanatenda kinyume na neno la nabii la wakati wao, wako kinyume ya mapenzi ya Mungu, na Mungu hatakuwa katika kundi hilo, kwa sababu yeye anatambua sehemu ambapo kuna neno lake, na yeye alishakuwa muwazi, alishasema wawili tu wanatosha kwangu, wakiwa tu kwa mapenzi yangu.
God is not amongst them. Even if they are more than 1,000. If they do not have the message, if they are against the word of the prophet, they are against God's will. And God will not be in that gathering because he recognized the place where there is his word. And he just said, where two or three is enough if they are in God's will.
Haijalishi maelfu ngapi wamekusanyika, lakini kama yale maelfu ya kinyume na sauti ya Mungu,
Doesn't matter thousands are gathering, but if the thousand are outside the will of God,
Mungu hatakuwa katikati yao.
God will not be amongst them.
Na hata kama wataita, hata kama watajikata na visu, hata kama watapiga kelele asubuhi mpaka jioni,
And even if they call, and even if they cut themselves with knives, even if they make noise morning through night, fire will not descend.
moto hautashuka pale. Watu wanakuwa wa binafsi. Wakati watu wana uamsho, wanakuwa wa binafsi, watu ambao wanajipenda,
When people do not have revival, they become fleshly. They just love themselves.
wanapenda mambo yao tu, hawatajali na wengine wa ndugu zao.
They love the things of their own. They do not care of their brother.
Wanakuwa ni watu ambao wanashikilia mambo yao pekee, mtu wa binafsi.
They become people who hold to their things. A world person.
Hata Mungu akimbariki, itakuwa vigumu kurudishia Mungu sifa.
Even if God bless him, it will be difficult for him to give thanks to God.
Hata kunyosha tu mkono wa sadaka inakuwa vigumu.
Even to give offering, it will be difficult.
Ubinafsi kama mtoto mdogo, mtoto mwenye hajafikisha miaka 6, wakati ukimpatia ka kitu, ukiomba tena nirudishie, hawezi akarudisha.
A person of the flesh is just like a kid. A person who is not like 6 years old. When you give him something, if you try to ask them to give you, they cannot give it back.
Anasema hii ni yangu, na hata kama ukijaribu kuichukua atalia sana.
Say, this is mine. Even if you try to take it away, they will cry.
Ubinafsi ndivyo imekuwa katika kizazi hiki.
This is how it is in this generation.
Watu wamekuwa vigumu kumshukuru Mungu, watu wanakuwa vigumu kurudilia Mungu, wanakuwa na moyo mgumu,
People are so difficult to please God. People are difficult to return to God. They have
moyo mgumu kwa sababu ya kizazi ambao wanaishi ndani.
because of the generation they are living in, the age of Laodicea.
Wanakuwa watu wa Laodikia, hawako baridi, hawako moto.
They are not cold, they are not hot.
Sikia nabii anasema hivyo hivyo katika ujumbe
In the same message,
katika second set,
on paragraph 57,
mbona watu kujirisha wenyewe
why do men suit itself?
wasipopata uamsho mara moja moja rohoni mwao wanakuwa wa kimwili sana na wasiojali sana, mpaka wanakuwa na ubinafsi
They don't get a revival once in a while on their spirit. They become so carnal and so indifferent till they get self-styled,
wagumu, wenye kiburi sana,
starchy, self-righteous.
wanaosoma na kujifunza, na hilo ni sawa, lakini hilo silo jambo tunalozungumzia.
They read and study, and that's good. But that ain't what we are talking about.
Unajua zaidi kuhusu neno hilo.
You know more about the word.
Ni vizuri kujua neno, lakini ni bora zaidi kumjua mwandishi wa neno.
It's good to know the word, but it's better to know the author of the word.
Amen. Mungu wetu apewe sifa.
God be praised.
Wanaweza wakadai wanamjua neno, wanaweza wakadai wanajua nabii wa kizazi,
They can claim that to know the word. They can claim to know the prophets of the age.
lakini kama watendi kufuata neno la Mungu, kama wampendezi Mungu, itakuwa vigumu ya kuwa Mungu ashushe moto wake.
But if they do not act according to God's word, if they do not please God, it will be difficult for God to descend his fire.
Eliya alikuwa na wakati mgumu,
Elijah had a difficult time.
alikuwa amefadhaika sana,
He was worried.
alikuwa amefadhaika sana, alivunjika moyo wake baada ya kupata ile habari, baada ya kuwa katika uwepo wa Mungu, ya kuwa ameapa ya kuwa na wewe utauawa.
He was worried. He was heartbroken. After getting the message, after being in God's presence, he was promised to be killed.
Ile ilikuwa ni pigo kubwa kutoka kwa Yezebeli.
That was a great thing from Jezebel.
Yezebeli akisema atampiga na yeye, akiapa juu ya miungu yake ya kuwa kama vile wale manabii wake wameuawa, na yeye Atamuua mtumishi wa Mungu,
Jezebel said she will do the same, swearing to her gods, saying the same way you killed my prophet, He will kill the prophet of God.
na hapa anajikuta chini ya kiti ya mretemu.
And he found himself under the juniper tree.
Chini ya mretemu ni sehemu ngumu sana.
In the juniper tree, it's a difficult place to be.
Na pia anasema ya kuwa katika hii ujumbe unafanya nini hapa kwenye 60 sasa,
The prophet says, in this message, what are you doing here? Paragraph 60.
unajua watu walio chini ya mretemu ni kama Eliya, wanapenda kulala.
You know, our people under the juniper tree is like Elijah. They like to sleep.
Ninawahubiri watu waliochoka kuliko mtu yeyote ulimwenguni.
I preach to more tired people than anybody in the world.
Watu wamechoka sana chini ya mretemu, haujui la kufanya, hautajua nini cha kutenda tena.
People is so tired. Under the juniper tree. You do not know what to do. You do not know what to do.
Eliya alikuwa ameona amefanya kazi, lakini ile kazi yote inaonekana ni bure.
Elijah seen that he did the work, but the work was seen as nothing.
Kule kujitolea kote inaonekana hakuna kitu alifanya.
Everything he did looked like as nothing.
Na hapa anajikuta chini ya mretemu.
Found himself under the juniper tree.
Nabii anasema watu waliojikuta chini ya mretemu
Said people that are under the juniper tree,
wanakuwa ni watu hawajui la kufanya.
they do not know what to do.
Hao wanakuwa ni watu wa kulala, moyo wao unafadhaika, na vya Mungu tena hawapendi, hawafurahii tena mtu kuwaambia sauti ya Mungu inasema.
They just be sleeping. Their heart is troubled. And the things of God they do not want. They don't rejoice on people telling them what God's word says.
Wanaona ya wamekata tumaini sana kwa sababu ya shida, wanakuwa na wasiwasi sana, hawajui hata ni siku ambao hawatatambua hata siku,
They've lost hope because of trouble. They have a lot of worry. They won't even recognize the day.
hawajui wanachofanya kwa wakati ule.
They don't know what they are doing on that day.
Kwa hiyo hiyo nabii chini anasema
Down there the prophet says,
wamesongwa akili sana mpaka wanazijaza taasisi za wasiwasi sana, hata hawajui wanachoamini.
they are so mentally strained until they are feeling insane that they do not know what they believe.
Kitu ambacho wanaamini kinapotea,
The thing that they believe, it's lost.
na hapo ni vigumu.
And that's difficult.
Wakati wewe haujui nini unaamini tena, hapo unaweza hata ukafanya dhambi, unaweza hata ukakufuru, kwa sababu haujui unachofanya, haujui nini unaamini tena.
If you do not know what you believe, then you can commit sin. You can even blaspheme because you do not know what you are doing. You do not know what you believe again.
Hawajui wanachoamini, wanachotaka, wanalala tu pale, hawajui la kufanya.
They do not know what they believe, what they want. They're just laying there. They do not know what to do.
Lo, ni tafsha la kusikitisha sana,
Oh, it's such a sad sight.
ni kitu cha kutikisa, cha huzuni.
It's something sad.
Kazi ya Mungu inafanyika, lakini watu hawataitambua, watu wanaidharau, na ile kwa watumishi wa Mungu inakuwa pigo kubwa.
Things of God is working, but people will not recognize it. People are, and that's a big plot to a man of God.
Na wakati Eliya ilipomfikia ilikuwa changamoto sana kwa maisha yake.
When it came to Elijah, and it was a trouble in his life.
Hata chini ya mretemu
Even on the juniper tree,
Eliya hakwenda na mtumishi wake,
Elijah didn't go with his servant.
alimwacha pembeni, akaenda mwenyewe.
He left him there. He went by himself.
Natakikana wewe mwenyewe, sio watu wa leo.
You have to go by yourself. But people of today, a small trouble, you call everyone.
Shida kidogo unaita watu wote. Wewe angalia, ni Mungu ndio ambaye amekuita kwa kazi yake.
It's God who called you to his word.
Wewe omba Mungu.
You have to pray to God.
Eliya alimwacha, alijua wakati sio mzuri, akaenda mwenyewe, akalala chini ya mretemu.
Elijah left him, went by himself, and he slept under the juniper tree.
Na hii kitu kwa hapo haiwezi katoka kwa sababu umepiga kelele mingi.
And if it cannot be gone because you put a lot of noise,
Sijui unapiga nyimbo gani, unafungua radio kwa sauti kubwa, haitasaidia.
or what kind of songs, or you play the radio, it will not help.
Hata kama sijui ile michezo yako unapenda uifanye, kama unaona atuende sport ufanye nini na nini, ila haitasaidia kwa wakati huo.
The playing that you do, to go to the gym or do what, that will not help in that time.
Hata kama ungelala usingizi, ulale sijui mara 100 kwa siku, haitasaidia kwa wakati ule.
Even if you could sleep 100 times a day, it will not help in that time.
Madaktari wowote ulimwenguni, hata wangekuchunguza wakusaidie, hawatakusaidia ukiwa chini ya mretemu.
All the doctors on the earth, they will search and try to help you. They will not help you while under the juniper tree.
Tiba moja ni Yesu Kristo.
The only medicine is Jesus Christ.
Yeye atajua kwenye unalala wakati ule.
He knows where you are sleeping then.
Yeye alijua wakati Eliya alikuwa,
He knows where Elijah was.
alijua je anahitaji wakati ule,
He knew what Elijah needed at that
Mungu ndio anapaswa kusimamisha pale.
That is the one who has to stand you there.
Hii ujumbe nabii anasema hapo sasa
In this message, the prophet said, 6-2,
inasema lo, tutajifanya kama chini kidogo.
it says, oh,
Kuna njia moja tu ya kulifanya, ila kukabiliana na ukweli wa mambo.
there is only one way to do it. That's the fact.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Lo, kama umefadhaika na kuchanganyikiwa, usijiunge na kanisa, njoo kwa Kristo.
Oh, if you are upset and frustrated, don't join the church. Come to Christ.
Hiyo ndiyo tiba ya pekee.
That's the only remedy.
Usitumie na kufunga na kufungua ukurasa mpya.
Don't apply and turn a new page.
Pata tu maisha mapya ya Kristo ndiyo jibu. Amen.
Just get the new life. Christ is the answer.
Hata kama umebadilisha kanisa, maybe kanisa ndo shida, acha ende kwa kanisa fulani, haitasaidia chochote.
Even if you change the church, maybe this church is the problem. Maybe go to a different church, it will not help.
Lazima ukubali ile nafasi uko ndani, na wakati utakubali, Kristo ndiyo tiba.
You have to accept the place where you are. When you accept, Christ is the remedy.
Kristo ndiye pekee ana dawa.
Christ is the one with the medicine.
Mtu fulani hatasaidia.
Anybody else will not help.
Kubadilisha jina ya kanisa haitasaidia.
Changing the name of the church will not help.
Kubadilisha mlango huo useme niende kwa mlango fulani haitasaidia chochote.
Going from one place to another will not help.
Lakini Yesu pekee ndiye alijua ya kuwa Eliya alikuwa chini ya mti mretemu.
But only Jesus alone is the one who knew that Elijah was under the juniper tree.
Alijua kwenye Eliya yuko na alijua kile Eliya anachohitaji.
He knew where Elijah was, and he knew what Elijah wanted.
Sikia 63, hapo alilala chini ya mretemu, hakujua la kufanya.
On 663, there he laid under the juniper tree. He didn't know what to do.
Alikuwa amevunjika moyo, alikuwa akitetemeka, alikuwa akilia bila shaka, naye alikuwa katika hali mbaya sana,
He was heartbroken. He was shaking. He was crying, no doubt. And he was in a terrible condition.
lakini Mungu alijua kwenye alikuwa.
But God knew where he was.
Hiyo ndiyo tumaini.
That's the hope.
Mungu daima anajua kwenye watoto wake wenye wako chini ya mretemu alipo, hata kosa kujua.
God knows where his children are. He cannot miss.
Yeye ni Bwana ambaye anajua, anajua shida yako, anajua changamoto yako.
He's the God who knows. He knows your trouble. He knows your troubles.
Hiyo ni tumaini kubwa asubuhi ya leo kwa kila mmoja wetu.
That's a great hope this morning to all of us.
Tuko na Mungu ambaye anajua.
We have a God who knows.
Kumbuka hapa tuliposoma katika Wafalme, acha turudi nyuma kidogo ndio tuendelee.
Here we read in the Kings. Let's return a bit, then read
Angalia hapa kwa 17 mstari wa 11.
17, verse 11.
Alipokuwa akienda kuleta,
When he went to give,
akamwita akasema,
they called him and said,
niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niipigie nijikufie nafsi yangu na mwanangu.
and he said, may God live. I do not have a bread, or even just few oil, and I have two woods for me to feed my soul.
Amen. Huyu mama alikuwa chini ya mretemu, alikuwa na wakati mgumu,
This mother was under the juniper tree. Yeah, she had a difficult time.
alikuwa akiona watu wakikufa,
She seen people die,
na alikuwa lakini katika hali yake huyu mama alidumu na maombi.
but in her condition, she dwelt in prayer.
Alikuwa ni mjane, bwana yake alikuwa amefariki,
She was widowed. The husband was dead,
lakini alikuwa bado na mtoto.
but she had a kid.
Mimea yake ilishakauka,
His crops were dead,
lakini saving kidogo alikuwa nayo ya unga na mafuta.
but the savings that she had of crops and oil that she had,
Akiwa naomba pale, akidumu katika maombi, nayo iko inapunguka, lakini aliendelea kuomba Mungu.
dwelling in prayer, it was reducing. But she kept praying to God.
Unga inashuka chini, mafuta inashuka chini, lakini anadumu na maombi.
The maize kept going down. The oil was almost done. But she dwelt in prayer.
Vile naomba na unga nayo inaisha, vile naomba na mafuta nayo yanaisha.
As she prayed, the maize was finishing. The more she prayed, the more the oil was finishing.
Lakini katika hali ile alidumu na Mungu, alidumu na kuomba Mungu.
But in that condition, she dwelt with God. She dwelt praying God.
Na unasikia maneno yake haya akisema,
And the word was saying,
hajuti hata kidogo, anasimama imara, anasema mimi ninaenda kuleta Kuni mbili, ninabakia na konzi moja ya unga na kijiko moja ya unga,
she didn't doubt. She stood firmly. Think that I'm going to bring two wood. I have one cup of powder and with oil for me to feed me and my son.
nijikulie na mtoto wangu tukufe. Sina shida yoyote, ninajua Mungu ambaye namwamini.
I do not have any trouble. I know the God that I believe.
Yeye hakujali, alisimama imara na imani.
He didn't care. He stood firmly with faith.
Nabii anasema ya kuwa kama Mungu aliweza kumtumia mtumishi Eliya, ni kwa sababu alikuwa na tabia sawasawa na Eliya.
The prophet says, if God could use Elijah, it's because he had the same.
Neno la Mungu alikuenda kwa nafasi mbaya kwake.
The word of God didn't go to a different place.
Ilikuwa ni Mungu ambaye alijua kwenye yule mama yuko.
It was God who knew where the lady was.
Alikuwa ni Mungu alimtafuta.
It was God who looked for her.
Alikuwa ni Mungu alikuwa sana wakati Mungu naye alikuwa akiona kuwa unga iko naisha.
It was God who was. God knew the maize was finishing.
Mungu alikuwa anaona kama mafuta iko naisha.
God knew the oil was finishing.
Wewe asubuhi ya leo ukijua ya kuwa kama Mungu anajua shida zako, kama Mungu anajua maisha yako, sasa shida iko wapi?
You this morning, if you know that, if God knows your trouble, if God knows your life, where is the problem?
Kwa nini ufadhaike?
Why are you troubled?
Kwa nini ukuwe na stress?
Why do you have stress?
Kwa nini urudi nyuma katika imani?
Why are you backsliding in faith?
Pengine naamini Mungu mwenye hajibu, pengine naamini Mungu mwenye hawezi akajua shida zako.
If maybe you believe God who doesn't answer. Maybe you believe God doesn't.
Ndiyo maana unapiga kelele sana, ndiyo maana unalia sana, na unalia wanadamu ambao wanatumaini.
That's why you are making noise. That's why you are crying. You are crying to men who have no hope.
Ni kulilia Mungu ambaye anajua, ni kulilia Mungu ambaye anajibu, Mungu ambaye ana solution.
Cry to God who knows. Cry to God who answers. The God who has solution.
Nabii anasema katika ujumbe, uwe na hakika na Mungu.
The prophet saying, be assured of God.
Katika mstari wake wa 30
Verse, paragraph 30, it says, as this woman,
inasema, jinsi mwanamke huyu hapana budi alikuwa kama Eliya, kama kwa sababu kwa matendo yako huonyesha wewe ni nani.
because of the act, it shows who you are.
Na tena ilikuwa amechaguliwa kumkaribisha nabii wa Mungu.
And again, she was chosen to entertain God's prophet.
Kumbuka alikuwa mataifa, si Myahudi.
Remember, she was a Gentile, not a Jew.
Mungu wetu apewe sifa.
May God be praised.
Haina shaka tabia ya huyu mama ilikuwa ni tabia ambayo iko sawasawa na ya Eliya.
There is no doubt this woman's habit, it was the same as of Elijah.
Mungu alijua maombi yake.
God knew her prayer.
Mungu alijua kwenye anakaa kwa wakati ule.
God knew where she stood.
Mungu alijua analohitaji.
God knew what she needed.
Na kabla ile mafuta haijakauka,
Before the oil was done, God who does the work, he sent his prophet,
Mungu mtendakazi alimtuma mtumishi wake, na ile mafuta haikukauka na ile unga haikukauka.
and the oil didn't finish, and the maize didn't finish.
Mtoto wake alikula na yeye alikula na mtumishi alikula, kwa sababu alikuwa na imani.
His son ate, and he ate, and the servant of God ate, because she had faith.
Hakukuwa na ubinafsi kama wengi wanavyofanya.
She was not carnal as others.
Angekuwa na ubinafsi aseme sina kitu, amfukuze Eliya, unafikiri angeendelea muda mrefu?
If she was carnal, say, I do not have a lot, and chase Elijah, do you think she could continue a long time?
Isingemfikisha sehemu.
It couldn't lead her place.
Lakini kwa sababu alikuwa mwaminifu ya kile iko nafanya, Mungu alithibitisha, Mungu alimbariki, Mungu alimtumia mtumishi wake.
But because she was faithful of what she was doing, God manifested. God blessed her. God sent his prophet.
Wewe na mimi asubuhi ya leo, kama tutakuwa waaminifu kwa kile Mungu iko nafanya, kwa sauti ya Mungu, kama tutadumu na uaminifu, Mungu atathibitisha neno lake.
You and I this morning, if we are faithful to what God is doing, to God's word, if we dwell with and be faithful, God will manifest his word.
Mungu atashusha baraka yake.
God will descend his blessing.
Baraka zilizofungwa mbinguni zitafunguka.
Blessing that was closed in heaven will be opened.
Baraka walizozifukuza zitarudia.
Blessing that was gone will return.
Ni wakati wa kutambua nini unafanya, na wakati ukijua nini unafanya,
It's time to recognize what you are doing. And if you know what you are doing,
Mungu atakutumia kama tu utakuwa katika mapenzi yake.
God will use you if you will be in God's will.
Mungu awabariki wote.
May God bless you all.
Tutaendelea Mungu akitujalia.
We'll continue with God's help.
May God richly, brother. May God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu.
My fellow brothers and sisters, what are you doing here?
Ndugu na dada, unafanya nini hapa?
That is a question that we will ask.
Hiyo ni swali tumeulizwa.
A child, when he goes to school, He knows why he's there.
Mtoto Akienda shule anajua kwa nini yuko pale.
And we also as Christians, we need to know why we are here.
Na sisi pia kama Wakristo inabidi tujue kwa nini tuko hapa.
It's a duty of each and every one of us, regardless of who you are.
Ni jukumu ya sisi wote, haijalishi uwe nani, ama uko mhubiri, ama uko dada, ama uko technician, hiyo swali ni ya sisi wote.
If you are a preacher, if you are a sister, if you are a technician, this question concerns you. This morning it's asking you, what are you doing here?
Asubuhi nakuuliza, unafanya nini hapa?
You have left your place, you have come here to do what?
Umeacha nyumbani kwako, umekuja hapa. Umekuja kufanya nini?
That's why, my fellow brothers and sisters, we are all going to stand up as they are going to lead us into song.
Ndio kwa maana ndugu na dada, tutaenda sisi wote kusimama,
We are going to meditate the sermon that they taught us.
watatuongoza kwa nyimbo, tutaenda kufikiria, tutafikiria kwa mahubiri, tunafanya nini hapa?
What are we doing here? Brothers going to lead us into a song.
Ndugu atatuongoza kwa nyimbo. Uzima ninao